Walioanzisha debate kwenye mitandao ya kijamii ni Arbogast Mialuko, remember the name, akihoji kuhusiana na namna ambavyo bodi ya ligi hawajazingatia, yani anahisi kwamba hawajawatreat mabingwa wa nchi, wawakilishi wa nchi, wanasema fair, hawajawafanyia fair, akiamini kwamba walikuwa na safari ndefu sana, kiasi kwamba wamerejea na hawajawapa nafasi ya kupumzika ili wajiandae si kwa ligi tu na hata kwenye michezo inayosalia ya makundi, wakiamini kwamba wamekuwa wana mchango mkubwa kuitangaza ligi, lakini pia kuipatia nafasi nchi kwenye kuongeza idadi ya timu kwenye michuano hiyo.
Mm. Mm.
Sasa hebu tuisikie hoja yake. Amepata upinzani mkubwa sana kwa wadau kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini hebu sikie hoja yake, alikuwa anamaanisha kitu gani? Arbogast BM, remember the name. Kwa nini umeona kwamba ni kama hawajatendewa haki Simba katika hili?
Ya Kampista, ni kweli ukifuatilia safari ya Simba imekuwa almost ya zaidi ya siku 10 tangu walivyoondoka nchini mpaka wanarejea hii leo. Hoja yangu ya msingi unakuja kutazama ni kwamba unawafavor vipi timu yako ambayo inashiriki kwenye michuano ya kimataifa ili iweze kufika mbali. Tumekuwa na kilio cha kwamba miaka 80 ya Simba, miaka 80 ya Yanga hawajafanya lolote Afrika, lakini huwezi kufanya lolote bila kuwa supported nyumbani, kwa maana ya mazingira ya nyumbani ya kufavor pale unapokuwa umefika hatua za juu zaidi kwenye michuano ya Afrika. Ratiba ya Afrika ukitazama ilikuwa inabidi acheze back to back kutoka Niger akasafiri kwenda Morocco kucheza na RS Berkane. Hakuna taifa, hakuna duniani kokote kule inafanyika. Ni kwa sababu ya nini? Ya miundombinu. Ulaya Kampista, nitakwambia mfano mmoja. Watu wanapenda kufananisha Ulaya, lakini ikitokea barafu ndege hazipai. Barcelona wana uwezo wa kutoka Hispania kwenda kucheza Munich Ujerumani kwa basi ndani ya masaa 24. Wakafika wakacheza wakageuza kwa basi, kwa maana location ziko karibu zinaruhusu, lakini hata miundombinu ya treni ya basi inaruhusu pia. Ukija kwa Afrika location ni ngumu, ndo madhara sasa yanakuja kwamba Chama angeweza kubaki Tanzania, mchezaji ambaye hahusiki angeweza kubaki Tanzania, ukasafiri na wachezaji 18 ukabaki na wengine wanajiandaa ukirejea hapa, lakini siku 10 mpaka 13 hutokuwa Tanzania. Ukimwacha Chama, ukiacha wengine watatrain vipi kujiandaa na mchezo unaofuata? Manake yale yale kwamba ukisafiri kwenye ndege masaa 24, 48 kama binadamu wa kawaida, unarudije kuwa fiti kucheza mchezo ndani ya masaa 72? Hata kama kanuni zinaruhusu masaa 72, katika hali ya kawaida umesafiri ndani ya siku 10, hakuna siku mbili umekaa hotelini ukatulia. Ni siku moja umesafiri mpaka Ethiopia, siku ya pili umeenda mpaka Niger, siku ya tatu umecheza, umepumzika siku moja, umesafiri kwenda Morocco, umefika Uturuki, umepumzika siku moja, kesho yako unasafiri, umefika Casablanca, umepumzika siku moja, kesho yake safari kwenda Berkane, umecheza Berkane, umemaliza mchezo, kesho yake safari umefika Dubai, umepumzika siku moja, umesafiri. Lini wamepumzika wachezaji? Unakuja kutazama ni safari, safari, safari. Katika hali ya kawaida, hata binadamu wa kawaida, hata sisi kazini, ukipiga ruti ya hivyo, kuna namna ambavyo unatakiwa kupumzika ili uweze kugaini, ufanye kazi kwa ubora. Lengo ni kufanya kazi kwa ubora, si ndivyo? Simba anawezaje kufanya kazi kwa ubora kwa trip ya siku 12 huko angani? Siku moja chini, moja angani, moja chini, moja angani. Huwezi kucheza vizuri. Kwa hiyo ili ufanye vizuri hata kwenye mchezo unaofuata dhidi ya wa kimataifa, dhidi ya RS Berkane hapa nyumbani, maana inabidi mazingira uyatengeneze wasiwe na pressure ya mchezo wa ligi, si ndivyo? Ili waweze kuconcentrate na maandalizi ya mchezo wa RS Berkane. Wanaweza kacheza mchezo mmoja hapa katikati, na hapa ni kwa sababu biashara wanawafuata da. Unaweza ukaona ni afadhali. Je, kama ratiba bila kuitwist wangekuwa wanaenda kucheza na Geita kule Nyankumbu Geita, unaelewa? Tungeongea vitu vya tofauti, lakini tunatakiwa tuviongee sasa ikiwa inacheza mchezo wa nyumbani. Tuongee wakati ambao inaonekana kama hakuna ulazima wowote wa kubadilisha. Ndio maana nikaongea hii leo. Ila ingekuwa inaenda kucheza mkoani kila mtu angeongea. Mimi nimeongea kwa sababu wanacheza Dar es Salaam, ili kutengeneza mazingira kama hata wangekuwa wanatoka nje ya mkoa, basi kuwepo na uangalizi wa kwamba huyu anayewakilisha kimataifa tunamfavor vipi kwa mujibu wa location ya Afrika na aina ya usafiri wa Afrika. Ikazuka hoja moja kwamba mbona Al Ahly wamecheza wamerejea kwao, wamecheza wamerejea kwao, umetoka taifa gani kwenda taifa gani? Simba angekwenda kucheza Ethiopia, alifika saa 8 mchana, alitoka hapa saa 9 mchana akafika Ethiopia saa ngapi? Saa 1 usiku. Angecheza mchezo kesho yake, si angerejea hapa akacheza ndani ya masaa 3, safari ya masaa 3 4 kwenye ndege, ukirudi kesho unaweza kucheza ndani ya masaa 72. Lakini kwa sababu ndani ya siku 12 umekuwa na mzunguko, unatakiwa hapa kuwa balanced ili uweze kuconcentrate pia na mchezo unaokuja. Unacheza mchezo mmoja wa ligi hapa unakuja, haiepukiki. Tusijisifu kwamba hatuna viporo kwenye ligi kwa sababu tumefanikiwa kwenye hilo. Kuna mwakilishi mmoja tu kimataifa, tunamfavor vipi tuendelee kuandika historia na kukua zaidi? Simba akifanya vizuri ama Yanga ama Azam kwenye michuano ya kimataifa, ndipo makampuni makubwa ya usafirishaji ya ndege yanaweza kumpa mkataba, kwa sababu atakuwa amefuzu katika mahitaji yao. Ana ukubwa huo wa Afrika, anaweza akapata mkataba wa kusafiri, na huko mbeleni tukasahau haya masuala ya shida ya usafiri, anaondoka na ndege ya uhakika. Ni kwa sababu ya kuwa mkubwa. Huwezi Kuwa Tanzania ukapata mkataba wa kusafiri Afrika nzima kwa ndege, nani anahitaji mileage ndogo hivyo? Al Ahly leo ukitazama mikataba yake inakwenda kwa ukubwa, kwa sababu Afrika wanajua kuna World Cup, Club World Cup. Unaweza ukamsafirisha Al Ahly kwenda Club World Cup, ni mileage kubwa. Kwa hiyo lazima tufike huko ili timu zetu ziweze kuimarika kiuchumi.
Arbogasti amelifanya jambo la kitaifa ingawa amekutana na upinzani mkubwa sana leo.
Nimeona post yake.